Mtazamaji wa Zinjibartv, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Mitaa, na leo tupo katika mtaa wa Kwahani. Tutapata kujua kwa nini ukaitwa mtaa wa Kwahani. Lengo la kipindi hichi ni kukujuza wewe mtazamaji kwenda mtaa hadi mtaa ili kuweza kujua historia ya majina ya mitaa ambayo tunaishi. Mimi Sidrat Khamis, lakini nyuma ya kamera niko na Mswili. Mtazamaji wa Zinjibartv, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kipindi chetu kinaitwa ni Ijue Mitaa, na leo tupo katika mtaa wa Kwahani. Tunataka kujua historia yake, kwa nini kukaitwa Kwahani. Habari yako?
Nzuri, hali?
Poa. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Naitwa nani?
Mimi naitwa Ustadh Abdallah Alawi.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa maeneo ya Mlandege pale.
Ustazi Abdallah, tunataka umfahamishe mtazamaji wa Zinjibartv historia ya Kwahani, umpe kwa nini kukaitwa Kwahani, labda kulikuwa kuna jina maalumu au kulitokea kitu kukapatikana hili neno Kwahani.
Ndio. Kwa kweli, kwa uhakika mimi si mkazi wa haya maeneo, na bila kusema uongo sijui hasa nini historia ya kuitwa jina hili Kwahani. Na kwa hiyo kwa kuwa siwezi kujua na sijui nini historia yake, kwa hiyo siwezi kueleza lolote kuhusu.
Lakini wapo vijana ambao hawapendi kukaa na wazee wao chini wakawauliza labda zamani kulikuwa kuna kitu fulani kama hivyo mtaa wa Jang'ombe, au kama sasa hivi tupo hapa mtaa Kwahani. Huwezi akamuuliza kama kwa nini zamani kumeitwa Kwahani, labda kulitokea kitu gani. Unawaambia nini vijana wa sasa?
Kwa kweli jambo hili ni muhimu kwa sababu kujua historia ni katika sehemu muhimu sana mtu ya maisha yake, au ni sehemu muhimu sana ya watu katika kujua kupata maendeleo yao, ikiwa ni ya kisiasa, ya kijamii, kiujumla. Lakini sasa kutokana na mazingira yalivyo sasa, kiutandawazi, mazingira ya kimaendeleo, yote haya yamechangia wazee vijana kuona kwamba kukaa na wazee ni kupoteza muda. Wanaweza wakahiari mtu kukaa labda na simu yake au kwenye television au katika mambo yake ya kawaida ya michezo. Yote hayo yanapelekea kwa vijana kukosa muda au kuwa hawapendi kukaa na wazee katika kujua historia ya mambo yao.
Sawa, asante sana. Hivi kati ya orange na chungwa ina utofauti gani?
Orange na chungwa zote ni machungwa tu. Hiyo ni umebadilisha lugha tu.
Nimebadilisha kivipi?
Umebadilisha orange Kiswahili, orange ni Kizungu na chungwa ni Kiswahili.
Asante sana, nikutakia siku njema.
Nawe pia asante.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kama nilivyokujuza hapo awali, leo tupo katika mtaa wa Kwahani na tumekutana hapa na bro, atatuambia jina lake, lakini pia atatuambia historia, huweza akawa anajua mambo.
Poa vipi?
Poa, mzima.
Simu.
Unaitwa nani?
Nisome kama Salum au Maka.
Salum, mkazi wa Kwahani kabisa.
Ndio.
Tunataka kujua, tuna kipindi chetu inaitwa Ijue Mitaa. Tunakuwa tunaenda mtaa hadi mtaa, tunapata kujua kwa nini mtaa fulani umeitwa jina hilo. Kwa hiyo tunataka kujua kwa nini hapa kumeitwa Kwahani.
Hapa ni kweli nitakudanganya tu kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa 90. Kweli nitakudanganya.
Sina ngapi.
90 kama na nane.
Nyumbani hakuna wazee, labda ukawauliza.
Wazee wapo ila sijawahi kuwauliza.
Sasa wakati unasoma skuli ambako unasoma wewe hapo, kipindi gani ambacho ulichokuwa unafurahia darasani?
Kipindi ambacho nafurahia mie kweli recess.
Asante. Mambo,
Safi kabisa.
unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Juma.
Haya, sisi lengo letu kuja hapa ni kuweza kujua historia Kwahani. Kwa nini hapa kukaitwa Kwahani?
Okay, hilo ni swali zuri sana, ila kiukweli mimi siwezi kujua kwa sababu sio mzaliwa wa zamani. Sema baadhi ya watu walikuwa wakiongea kwamba Kwahani ni jina la mzee, unajua tena mambo ya zamani, lakini kwa hiyo tulivyowasikia wazee wa zamani wanazungumza kwamba Kwahani ni jina la mtu na mtu huyu alikuwa ni Muhindi. Na alikuwa akitokea mitaa ya juu akishuka zake mpaka pale chini, na alikuwa anaitwa Mzee Hani, maana alikuwa na mifugo pale. Sehemu moja hapa chini ukishuka kunaitwa uwanja Farasi. Sababu alikuwa na mifugo yake kama hivyo farasi, na ile kwa ni sehemu kubwa sana ambayo watu baadhi ya muda huenda wanakusanyika Kitu kama hicho nachokielezea nahisi.
Hapa tukitizama wewe uko njiani, watu tofauti tofauti wanapita.
Ndio.
Ikitokea hapa kaja mzungu, unataka kumwelezea kwa kizungu hii neno chuma chakavu, utamwambiaje kwa kizungu?
Ndio. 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 Ukweli sikusoma na najutia kidogo, lakini sikusoma kwa maana nitamfahamisha ili mradi tusikosane, lakini tena kwa kumwambia tena hichi hichi, lakini nitamfahamisha, nitampa juu elimu yangu niliokuwa nayo, kitu kama hicho ninachomaanisha.
Tunataka hivyo ambavyo utakavyomfahamisha ili na mimi nipate kuelewa.
Hiyo changamoto labda nawe nikuulize, labda na yeye na kwamba na yeye ataniulizaje, ndipo na mimi nijue labda nimujibu. Lakini labda kwa mfano kama nataka kujua nikamwambia tu labda, kusema kweli ni changamoto kidogo.
Poa, asante, nikutakie kazi njema.
Asante.
Mambo
Poa.
Changamoto.
mzima?
Mzima.
Na wewe upo katika biashara hii pia?
Haya, nipo katika biashara hii pamoja na bosi wangu aliondoka hapa sasa hivi, nipo naye pamoja naye.
Sasa swali langu si umelisikia?
Swali lako umelisikia kweli.
Sasa hapa akitokezea mzungu anakuja, unaweza ukamwambia kitu gani ili akaweza mkaelewana lugha?
Kiufupi anaweza nikazungumza nayo kwamba labda akisema kama chuma chakavu nikamwambia labda kiufupi ni neno ambalo ni gumu sana, lakini naweza nikamwambia nanunua na buy iron au
Basi poa. Una rangi mbili umeambiwa uchague, kuna yellow na manjano. Kati ya hizo mbili unachagua rangi gani na ipi ambayo itakayokuvutia sana?
yellow na manjano. Kiufupi yellow na manjano ni hiyo moja. Hicho ni Kizungu na Kiswahili tu. Au yellow Kizungu, njano Kiswahili.
Poa bwana, nikutakia siku njema.
Asante.
Mtazamaji wa Zinjibartv, bado tupo katika mtaa wa Kwahani na hapa tumekutana na Ahmed Kasim. Tumeweza kuambiwa kwamba yeye anaweza kutupa historia na akatueleza hapa kwa nini kumeitwa Kwahani. Mambo
Poa, niambie mambo vipi?
poa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Siku hizi vijana tumekuwa tuna malile na mtu mzima anakuambia mambo na wewe umenitikia.
Si umeamua mwenyewe kuniita mambo. Na mimi kujibu poa.
Sawa. Tunataka umuelezee mtazamaji wa Zinjibartv hapa kwa nini kumeitwa Kwahani. Tuelezee historia yake tupate kujua.
Kwahani ni mtaa kama mtaa kawaida tu, majina yanakuja baada ya miaka mingi ikabadilika isiitwe Kwahani, ikaitwa jina jingine. Kwa hiyo hilo ni Kwahani ni jina la kawaida tu, sio kama kuna chanzo chake labda kimekuwa chanzo fulani itaitwa Kwahani, ni jina la kawaida tu.
Lakini kila mtaa ambao tunaishi kuna haya majina ambayo yapo katika hii mitaa. Chanzo chake huko zamani watu wanasema kilitokea, pengine kilitokea kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu ambacho kilichoweza kutokea watu wakapata lile jina, mtaa ukawa unaitwa hilo jina.
Hapana, hilo ni jina mtu limekuja tu, sio kama la chanzo chake la sosi yake imetokana na vipi, hapana, ni jina la kawaida.
Kwa hiyo nataka kutuambia hapa Kwahani hakuna kitu chochote kilichoweza kutokea, bali tu ni mtu ameweza kukaa kabuni kukaitwa hivyo Kwahani.
Kama hivyo. Lakini hakuna sosi yake, labda kama Mwembe Njugu pale, Mwembe Njugu hapo kuna mwembe unaitwa Mwembe Njugu, lakini Kwahani ni jina la kawaida.
Ali Mohamed Haji, karibu sana.
Asante sana. Mimi ndiyo Ali Muhammad Haji, mkazi wa Kwahani, lakini kwetu hasa ni Kizimkazi Dimbani. Wazee wangu walipokwisha kuoana huko ndo akaja mjini, kapata nyumba pale panaitwa Baja hapo. Hapo Baja hapo ndo kwetu hasa hapo. Kwa hizo nikafika mimi kunako mwaka 1952 ndo nimezaliwa mpaka kufikia umri wa miaka 7 1959 ndo nikapelekwa skuli ya Kiungani Rahma pale hospitali ya Rahma kuelekea pwani njia hii. Ile ndo skuli inaitwa St. Paulo School ilikuwa. Mzungu headmaster alikuwa mzungu Mwingereza Mr. Leva pale. Ndio skuli ndio simamie hadi darasa la 8. Nikafanya kuripiti lakini kichwa kizito sikupata kuendelea. Nikajiunga ndani ya jeshi mwaka 1968, jeshi la wananchi wa Tanzania. Nikaendelea na jeshi la wananchi wa Tanzania hadi kufikia mwaka 2006 ndio nimestaafu jeshi hapo.
Sasa lengo letu kuja hapa ni kuweza kujua kwa nini hapa kukaitwa Kwahani. Labda uliweza kukaa na wazee wa zamani ukaweza kujua chanzo kwa nini hapa kukaitwa Kwahani.
Kwahani, mji wa Kwahani kulikuwa na majumba, miji yote hii zamani ilikuwa na matajiri wenyewe Waarabu ndio walikuwa na mashamba yao. Sasa mji wa huu wa Kwahani kuna bwana mmoja Mwarabu mmoja ndio alikuwa anaitwa Hani. Unaona? Hani. Jina lake Hani, mzee Hani. Yeye ndio kukata viwanja anauza, na watu kuuza ndio kisia zamani kodi ya kichwa wanakuja pita kila nyumba wao wanachukua pesa kwa ajili ya wamekupa sehemu ujenge. Kwa hivyo unalipa kila mwezi, wanapita wenyewe wanachukua. Ndio kaitwa Kwahani. Huyo mzee Hani ndio mwenyewe eneo hili. Shanifahamu?
Kwa hiyo chanzo chake ni alikuwepo ni huyo mzee.
Hani. Huyo mzee Hani huyo ndio mwenye shamba hili la Kwahani.
Asante sana, lakini mzee wangu tumefautiana kidogo tu. Wewe umetoka Dimbani, mimi Kizimkazi Mkunguni.
Wewe Mkunguni wapi?
Mkunguni Kizimkazi.
Maarufu wako nani pale?
Mzee Hadhari Abdallah.
Huyu hapa ndo Mkunguni huyo mama huyo. Unamjua huyo? Huyo ndo Mkunguni kwa Mkunguni ndo nikomoa.
Simjui. Haya, asante sana, nikutakie siku njema.
Asante, nashukuru sana. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, mimi sina la zaidi, lakini umeweza kujua kwa nini hapa kukaitwa Kwahani, na mzee Mohamed aliweza kutusimulia na akasema kwamba hapo zamani kulikuwepo kuna mzee Mwarabu, na huyo mzee alikuwa na shamba ambalo shamba hilo linatokana hapa Kwahani, linatoka hapa Kwahani. Kwa hiyo alipokuwa anauza ndipo kukapatikanwa hili neno Kwahani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, mimi sina la zaidi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu, lakini shukrani zangu za dhati ziende kwa mkurugenzi Sheikh Salum Mardhia, lakini pia namshukuru sana Mswili kwa kunifanya hapa naonekana na kuwa pia na muonekano mzuri. Mimi Sidat Khamis, tukutane siku nyingine. Ni mtaa gani huo? Mimi sijui. Angalia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.